Basi kama kawaida zangu ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Tuna ofisi pia hapo, na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, na pia tuna ofisi maeneo ya Nakuru Stage. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90, au namba nyingine 0657861428. Namba hizo ni za Kitanzania. Pia kuna namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99. Leo mbele yetu nimeleta dawa nzuri inaifahamu katika jina la Kikisii, wa Kisii Kenya wanaita mbatamo. Mbatamo hii inafanya kazi nyingi sana. Ina maana kwamba inapatanisha mwanamke na mwanaume, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kama hamuelewi, unachuma dawa ya namna hii kwa manuizi, unaipulizia, unaenda na ulezi au na maziwa au na togwa au na asali, unapulizia, unaichuma vizuri, unaleta nyumbani kwako, unakuja unatwanga vizuri, unaitumia kuchoma kwa ajili ya kuunganisha ndugu na jamaa ambao waelewani, wako mbali. Pia ukichanganya na kichwa cha kuku basi mweupe unachoma pamoja kumuita mtu aliyeenda mbali, kama ni mwanamke ni mwanaume, unaichoma saa 2:30 usiku, basi itamuita ndani ya siku 5. Unakuwa unaichoma asubuhi na usiku saa 2 kwa manuizi, basi inaweza kumrejesha mpenzi wako au mchumba wako au mke wako au mume wako. Hiyo ndiyo kazi ya dawa hii. Pia dawa hii ina uwezo wa kusimamisha gari barabarani. Ina uwezo wa kusimamisha gari barabarani, ina uwezo wa kusimamisha pikipiki, ina uwezo wa kusimamisha baskeli, ina uwezo wa kusimamisha basi. Hii dawa ina siri nyingi sana, na pia inatibu maradhi mengi, na pia ni kinga, na pia inapatanisha. Hayo ni maelezo machache sana inshallah. Endelea kusubscribe. Kama ni kumuita mtu, tumia kuichoma au kuoga kwa manuizi, basi itakuletea mafanikio mazuri. Umeng'atwa na umbwa, basi tafuna maji yake, meza, alafu nyingine chanja katika sehemu uliko umwa na umbwa inshallah. Kwa maelezo zaidi unaweza ukafika ofisini kwetu au ukanipigia namba zangu za simu na ukapata msaada inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki sana, wa bila taufiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.